Mwanamke anaitwa Abigaili na Nabali. Alikuwa anaijua thamani yake. Kuwa na mwanamke na mwanaume mpumbavu haikumsumbua. Na alikuwa anaongea kabisa na anatamka. Tunaona pale alipopata taarifa ya kwamba mume wake alipofukuza wale wafanyakazi wa Daudi, yeye aliamua kubeba vitu. Ni kutokana na uwezo aliokuwa nao na knowledge aliyokuwa nayo katika mahusiano. Hakwenda kumuuliza mume wake kwa nini hiki na hiki. Anajua huyu ni mpumbavu. Kwa mimi nakamilisha. Kwa hiyo kama yeye ni mpumbavu, mimi natakiwa kuwa mwerevu. Akachukua wafanyakazi, akabeba vyakula, akabeba kila kitu alichokifunga, akabeba na magari, akawaambia nifuateni. Na hakusema anaelekea wapi. Kwa sababu gani? Taarifa zingerudi kwa Nabali, ugomvi ungetokea. Mimi nimewafukuza, wewe unaenda kufanya nini? Akaenda kutengeneza. Kwa hiyo alikuwa anaijua thamani yake, na kwa kuwa alikuwa anaijua thamani yake, alikuwa anakamilisha pengo ambalo lilikuwepo kwa mume wake. Yes.
Sasa hivi ukisikia kwenye vyombo vya habari ama ukisikia kutoka kwa watu mbalimbali, hasa katika ndoa changa, kumekuwa kuna changamoto nyingi. Wakati mwingine ndoa zinavunjika, ama wakati mwingine wanandoa hawa wanatendea na ukatili mkubwa. Katika kujijengea uwezo, ni nini ambacho kimekosekana kinachopelekea kuwepo kwa hali hii, hasa kwa wanandoa wachanga?
Kilichokosekana ni healing, uponyaji. Ninatoa nilicho nacho. Watu wengi wana majeraha, watu wengi wameumizwa. Nimemsoma Yabes. Biblia inasema mazingira aliyozaliwa yalikuwa ni ya huzuni na uchungu. Kilichomwokoa Yabes ni kumlingana Bwana. Otherwise maisha yake yangekuwa na uchungu, ambacho angekitoa mwanzo mwisho ni uchungu. Anakuwa mkatili kwa sababu hajawahi kupata mapenzi kuanzia alikozaliwa. Amekuwa akiona wazazi wanabishana, amekuwa akiona baba na mama wanapigana, haoni thamani ya kumthamini mtu mwingine. Amekuwa akimwona mama yake anarusha maneno kujibu, kwa hiyo na yeye anajibu kwa sababu ametoka kwenye msingi wa namna hiyo. Kwa hiyo kilichokosekana ni uponyaji wa mioyo.